Sadakta kabisa mtazamaji, Zakayo ameweza kunyolewa kutoka mahakamani siku ya leo. Mahakama imeweza kutupilia mbali what we call housing levy, pesa ambazo ulikuwa unakatwa kila mwezi ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu hapa nchini. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi, kwa sababu nimeweza kuvalia njuga swala hili, ni kuelezee mengi tena zaidi. High Court declares some of the sections of the Finance Act 2023 unconstitutional. Mambo yamechemka. Zakayo ameanza kunyolewa. Mtazamaji wangu, habari ambazo zimetoka kule mahakamani siku ya leo ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2023 zinatuambia kwamba mahakama imeweza kutupilia mbali lile agizo la William Samoei Ruto katika bajeti ya mwaka 2023 kwamba Wakenya waweze yani Wakenya wawe wakitolewa 1.5% ya housing levy ili kuweza kujenga nyumba za bei nafuu, ambazo amekuwa akipitapita hapa nchini akidanganya Wakenya kwamba vijana zaidi ya 150,000 wamekuwa employed. Nasikiliza, mahakama sasa hivi imeweza kutupilia kitu hicho mbali na kuweza kusema kwamba it's unconstitutional. Tega sikio ni kueleze mengi tena zaidi. Court issues final ruling on Finance 2023, Finance Act 2023. Na sote tunakumbuka kwamba mtazamaji wangu, kesi hii ilikuwa imewasilishwa kule mahakamani naye Bwana Okiya Omtatah akiwa anapingana kabisa na bajeti ile ya mwaka 2023 kwa kile ambacho Bwana Okiya Omtatah alikuwa anatuelezea kwamba Wakenya hawakuweza kushirikishwa katika baadhi ya maamuzi kama vile kuweza kuleta housing levy. Just imagine unapokea 10,000, unatolewa housing levy, unatolewa pay, unatolewa mambo mengine. Alafu tena kumbuka kwamba Jumatatu mahakama iliweza kupiga marufuku ile health care insurance ambao Bwana William Samoei Ruto alikuwa ameleta, ambapo ulikuwa unakatwa 2.75% kila mwezi. Mambo yamechemka. Yaani kila kitu ambacho William Samoei Ruto anafanya it's unconstitutional. I'm suspecting hata uchaguzi ambao aliweza kuiba it's unconstitutional. Sikiliza, a three-judge bench on Tuesday ruled that some sections of the Finance Act were unconstitutional, including the housing levy. Uzuri ni ule kuna seneta wa Marsabit. Nani anakumbuka ule seneta wa Marsabit aliweza kutuambia kwamba housing levy it's a scam. And by the way, mahakama imeweza kuthibitisha kwamba housing levy ni scam. I'm asking my friend, what will happen to zile pesa ambazo mlikuwa mumekatwa kila mwezi? Kwa sababu nilipoteza kazi yangu yapita miezi mingapi? Yapita miezi miwili ambayo ilipita. Nilikuwa nafanya kazi fulani kwa kampuni. Kwa sababu ya hizi taxes, mtazamaji wangu, tukaachishwa kazi. Wakasema kwamba kwa sababu ya taxes zimeweza kupanda, tukaachishwa kazi. Kwa payslip yangu ambayo nilikuwa napokea pesa zangu kila mwezi ilikuwa imeandikwa housing levy. Kwa hivyo nilikuwa na contribute kwa housing levy kila mwezi. So what I'm asking, zile pesa zetu ambazo tuliweza kukatwa zitaenda wapi? Sasa hivi kipindi ambapo mahakama imeweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional. Sikiliza jinsi ambavyo serikali imeweza kusema. Government lawyer asks court for an order to prevent Kenyans from asking for housing fund refund. Unasikia? Yani mahakama imeweza, yani huyu tunasema kwamba ni wakili wa serikali ameweza kuwasilisha maombi mahakamani akitaka mahakama iweze kuwapea conservatory order ili Wakenya wasije wakaomba refund of their money, zile ambazo walikuwa wamekatwa. Kama mimi nimekuelezea kwamba kwa ile kampuni ambayo nilikuwa nafanya kwa kila mwezi nilikuwa nakatwa shilingi maybe 2500, 3000 kwa kale kamshahara kangu ambako nilikuwa napata kadogo tu, unakatwa housing levy. What about zile pesa zetu ambazo ziliweza kwenda?
Tutarudishiwa? Hilo ndilo swali ambalo nauliza. The ruling was delivered by Justice David Majanja, Catherine Meoli and Lawrence Mugambi. Before we go far, unaona hao majaji watapewa transfer. I'm telling you mtazamaji wangu, take this from me, watapewa transfer mbio mbio, watolewa Nairobi wachukuliwe mahali kwingine. Utaona miezi miwili hata iwezi kapita. Huyu jaji ambaye anaitwa Justice David Majanja, Christine Meoli and Lawrence Mugambi wameweza kusema kwamba housing levy it's unconstitutional. In the ruling, President William Samoei Ruto's administration was ordered to cease collection of housing levy as it contravened the constitution. Wamekatazwa kabisa wasije wakaingilia mishahara ya Wakenya kila mwezi, kwa sababu kila mwezi hapa nchini, kama mtazamaji wangu unafanya kazi, unaweza ukaniambia hili aidha ya serikali ama ya kampuni, as long as umeweza kuweka KRA number, unaweza ukaniambia kwamba kila mwezi ulikuwa unatolewa housing levy. Kwa hivyo serikali imeweza kuambiwa kwamba iache hiyo tabia. Hiyo tabia ni mbovu, it's unconstitutional, inaenda kinyume na katiba ya Kenya. Nikiweza kunukuu, Jaji David Majanja aliweza kusema kwamba the levy against persons in formal employment to the inclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory, irritational, arbitrary and against the constitution. Mark my words, it is discriminatory, irritational, arbitrary and against the constitution. Umeweza kusikia majina ambayo yameweza kutumiwa hapo magumu hajabu, kitu ambacho mimi naweza nikakwambia ni kinyume na katiba ya Kenya. Kwa hivyo Bwana William Samoei Ruto anataka kufanyia marekebisho katiba ya Kenya, aweze kuleta some of the taxes. Lakini kipindi kile cha ilikuwa inaitwa BBI, alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanapinga kwamba BBI isije ikapitishwa kwa sababu it's against the constitution. Mambo yamechemka. Immediately after the ruling, government lawyer asked the High Court for an order to prevent Kenyans from asking for housing levy refunds. Nimekujuza nini mwanzoni? Serikali imeweza kuomba kwamba mahakama iweze kuzuia Wakenya wasije wakaomba nini pesa zao warudishiwe, kwa sababu hizo pesa sasa hivi venye tunaongea hazijaweza kujenga nyumba. Maybe wametumia kusafiri kuelekea rubaa za kimataifa, maybe wametumia kukunywa chai katika maafisi zao, maybe wamefanya ngoa ngoa. So ndio maana wanataka kwamba pesa hizo si zirudishwe. Justice Mugambi further ruled that the budget estimates were legally prevented, noting that the Finance Act bill was a money bill within Act 114 of the Constitution and was legally presented. Unasikia wanasema kwamba katika ile bajeti ya mwaka 2023, bajeti kubwa tena zaidi hapa nchini kuwahi kushuhudiwa, wanatuambia kwamba haikuweza kufuata vigezo ambavyo vinahitajika kikatiba. Mambo yamechemka. Waliweza kusema kwamba haikuweza kufuata vitu ambavyo vinahitajika kikatiba, kama vile kuweza kuleta taxes mpya. Walikuwa wanapaswa kuweza kuwashirikisha Wakenya, hawakuweza kuwashirikisha. Walikuwa wanafaa kuwauliza Wakenya, je, mnaridhika tulete housing levy? Na iwapo watakubali, alafu waweze kuelezea Wakenya, okay, unajua mara ya kwanza walikuwa wametudanganya kwamba hizi nyumba tutakuwa tunakatwa pesa, alafu serikali ina keep datas, kipindi ambapo nitakuja kustaafu nitapewa nyumba yangu. All of a sudden hapa katikati tena wakabadilisha, wakasema kwamba tuna contribute tujenge manyumba, alafu tena tuende kununua kwa bei nafuu. Nasikia venye walikuwa wanajichanganya, hata mahakama imeweza kuona kwamba hawa watu walikuwa na nia ya kuweza kuwanyoa wa Kenya tena zaidi. Nasikia, while the High Court was satisfied that the public participation process conducted by the National Assembly was sufficient, it faulted the parliamentary committee for not giving reasons for delaying proposals made by Kenyans. Ruto administration received a reprieve after High Court ruled that requiring betting firms and alcohol manufacturer to submit excise duty within 24 hours was an administrative issue and such declined to intervene. The petitioner had further argued that the National Assembly erred in not subjecting the act to the Senate for the debate. Mtazamaji wangu, lazima uweze kujua kitu ambacho Okiya Omtatah anazungumzia hapa nchini. Ukisikia Okiya Omtatah ameweza kupingana na kitu, jua hicho kitu ni cha ukweli. Kwa hivyo tuseme kwamba sasa hivi mtu ambaye anaweza akaokoa Wakenya kupitia mahakamani ni Bwana Okiya Omtatah, kwa sababu Okiya Omtatah ndiye aliwasilisha hii kesi mahakamani, na sasa hivi Okiya Omtatah ndiye ameweza kuleta tabasamu katika nyuso za Wakenya. Kwa hivyo Okiya Omtatah ni mtu mzuri. Mtu mzuri hapa nchini ni Raila Odinga, Okiya Omtatah. Hao ndio watu ambao wanaweza wakaokoa Kenya, taifa la Kenya. Ukisikia kitu baba amepinga, Okiya Omtatah amepinga, bila shaka jua hicho kitu kinapaswa kukua null and void. Chief Justice Martha Koome had on July selected the judge to hear and determine petition challenging the Finance Act 2023. Yeye akaweza kujiondoa, akawaambia nyinyi majaji sasa nyie enda mshughulikie kesi. Very nice. Na wameweza kutoa hukumu nyingine mzuri kabisa. This was after Busia Senator Okiya Omtatah, the Law Society of Kenya and others moved to court to challenge the Finance Act, saying that it was unconstitutional. Unakumbuka William Samoei Ruto akimulilia Bwana Okiya Omtatah akamwambia, tafadhali ndugu yangu usinichukue mahakamani, kwa sababu alikuwa anajua Okiya Omtatah ni mtu ambaye ni mzuri tena zaidi kwa kesi. Alikuwa anajua hawezi akapenya, na ndio maana alikuwa anamuombaomba Okiya Omtatah, tafadhali usichukue kesi mahakamani. All of a sudden Okiya Omtatah akakuja akatutangazia kwamba serikali imempea 200 million Kenyan shillings ili aweze kuondoa ile kesi mahakamani ambayo ilikuwa inapingana na bajeti ya mwaka 2023. Lakini Okiya Omtatah akaweza kukataa. Very nice. Akaweza kukataa. Na kipindi kile Okiya Omtatah aliweza kukataa, akaweza kutuambia kwamba afisi yake majambazi waliweza kuvamia wakatoroka na some of the files, lakini hawakutoroka na faili ya kesi ambaye alikuwa amewasilisha kule mahakamani, kesi ya hii bajeti ya mwaka 2023 ambapo alikuwa anataka housing levy itolewe jinsi ambavyo imeweza kutolewa, kwa sababu alituambia kwamba soft copy alikuwa anaacha kwa kompyuta yake, alafu ingine anatembea nayo kwa flash. Watu si wajinga, watu ni werevu. Watu wameweza kufurahi tena zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo mahakama imeweza kutoa uamuzi wake. Ningependa kuweza kukusomea maamuzi mawili matatu ili tuweze kusikia maoni yao. Michael Musili Mutemi akaweza kusema kwamba ikwende kabisa and refund our money. Kitu ambacho umeweza kusikia wakili wa serikali amewasilisha kesi mahakamani akitaka kwamba serikali ama wananchi wasije wakaomba pesa zao. Cyprian Masika akaweza kusema kwamba the government should now reimburse Kenyans of the already collected housing levy since July. So hapa hivi wanataka waweze kurejeshewa pesa zao. Will the government obey the court ruling? This is a fair ruling. Let's save struggling Kenya Kwanza Kenyans. Yaani huyu anasema kwamba huu ni uamuzi mzuri ambao umeweza kutolewa, hajawahi ona. Wacha mahakama iweze kuokoa Wakenya wasije wakateswa. Vile vile kuna mwenye ameweza kutuambia kwamba je, serikali itaweza kufuata agizo kutoka mahakamani? Mwingine akaweza kutuambia kwamba serikali inafaa kurejesha pesa za Wakenya ambazo walikuwa wamecollect. Sasa swali langu ambalo mtazamaji wangu nakuuliza, umeweza kuchukuliaje hii kesi ambayo imeweza kutoka mahakamani, na kesi hii ilikuwa imefikishwa naye Bwana Okiya Omtatah pamoja na wengine? Sasa hivi wameweza kuleta nyuso za tabasamu katika Wakenya, ama wameweza kuleta tabasamu katika nyuso za Wakenya hapa nchini baada ya kuweza kuleta nini haya mambo mazuri. Umeweza kusikia housing levy imetupiliwa mbali, lakini serikali imeweza kusema kwamba housing levy iwezi karejeshwa. Wazo lako ni lipi? Yaani Wakenya waweze wakakuwa refunded their money. Je, serikali itafuata hili agizo ama wataendelea kufanya nini? Wataendelea kunyoa Wakenya kuweza kuwatoa housing levy? Kumbuka kwamba mahakama iliweza kutupilia mbali zile appointment za William Samoei Ruto alikuwa amemake kuelekea kwa CAS, Jana Jumatatu tarehe 27 mahakama ikatupilia mbali healthcare tax. Leo wameweza kutupilia mbali haya mambo ya housing levy. Wazo lako ni lipi? Sema nasi. Unaona William Samoei Ruto anataka kuongoza kwa kifua